Kwetu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Namwe tuonane mtoni, wapambanaji wote kwetu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Ah, hallelujah. Tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Oh, hallelujah. Wapambanaji wote, usitegetege wewe, kaza mwendo, tutakutanika. We pambana sana, pambana sana, usirege. Haleluya. Tukitembea mtoni na Yesu mchunga wetu, daima tuibadani usoni pake kwetu. Wang'ala sana mtoni cha Mwokozi ni kioo, milele hatuachani, tumsifu kwa nyimbo. Ona tuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Wapambanaji tuonane mtoni, tusivunjike moyo kwa lolote lile, tutakutanika mtoni penye kiti cha Mungu. Si mbali sana mtoni, karibu tutawasili. Mala huwa furahani na amani ya kweli. Jamani, si mbali sana mtoni, karibu tutawasili. Mala huwa fulani kwa wapambanaji wote na amani ya kweli. Jamani, pambana, usivunjike moyo we kwenye kiti we ndugu, kaza mwendo, pambana, pambana tu. Wenzio walipambana sana, akina Paulo, akina Petro walipigana, akina Yakobo, Daudi, wote hao walipambana sana. We pambana tu. Mbingu hizi ya wazembe wazembe, ni jasho jingi sana, ni mapambano makali. We ndugu, pambana sana, pambana sana, pambana sana.
Mbaya na akakufuata wewe, inawezekana ukaiponya nchi. Sio hivi tunavyotazama leo, tunaona wokovu ni kitu rahisi sana. Ee Yesu, nakuomba wewe ndiye uliyesema katika Warumi 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, umesema kwamba tunatakiwa tuwatii wenye mamlaka katika yaliyo mema tu. Nawe umesema hawa ni watumishi wako kwa sababu ya kusimamia mema tu. Lakini inanishangaza sana kuona hawa wanaotuongoza wao ndio wa kwanza kuvunja sheria. Je, ni uongo gani uliotumika kutoa ushahidi kwa mtoto wa Mbarikiwa wokovu? Walisema kwamba mtoto alikuwa na miaka 13. Walisema kwamba mtoto eti walimtibu alikuwa ni wa kiume. Sasa ikiwa hawa umewaweka wawe ndio watawala wa kutuongoza, si watatuumiza sana. Mimi nakuja kama mtumwa wako, ninaomba umpe adhabu kila mmoja aliyenena kinyume na ukweli. Ninakuomba sana, tunakuinulia we Yesu, tunaomba sana Baba, tunaomba rehema. Ikiwa tutaongozwa kwa namna hii Bwana, basi wengi tutaumia sana. E Bwana we, tunaomba sana. Hii inaonyesha kwamba waliofungwa magerezani sio wote wenye makosa. We Baba, tunaomba rehema zako. Sayansi imeongezeka na vifo vimeongezeka. We Bwana, nani mwenye kutunusuru mfalme? Yesu. Sayansi inaongezeka na mambo mabaya yanaongezeka. Utandawazi umekuwa ni mkubwa sana, unaoharibu tabia za watu. Mioyo ya watu haina utu tena, wanaona ni kawaida. Wa Yesu, tusaidie sana Bwana, saidia taifa lako Bwana, saidia taifa lako Bwana, sababisha utu kwenye mioyo ya watu. Dunia hapa ilipofika ni pabaya sana, mpaka mtu auliwe mtoto wake ndo anashtuka, lakini jirani akipatwa na shida yeye hushangilia. Yesu tunusuru.